Sana TV.
Sisi kupata masiku 10 ya Dhulhijja ambayo baada ya siku 2-3 yatakuwa yametufikia. Tuko katika mwezi wa mwisho wa Dhulqaada, mwezi ambao ni mwezi wa msimu wa Hija, na mwezi wa Dhulhijja utaingia siku chache kuanzia sasa. Kupata bahati ya kuzipata siku hizo ni jambo kubwa, ni kupendelewa na Mungu, kwa sababu hakuna kitu kitachomsaidia mwanadamu zaidi ya amali zake njema atakazozitenda hapa duniani. Na sasa nasema ni neema kubwa, kwa sababu utakuwa umepata neema ambayo sisi Waislamu wa huku mara nyingi hatujalijua sana hili, tunalisahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabba ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Maneno mazito sana kwamba hakuna siku zozote, hakuna siku yoyote ulimwenguni ambayo iliwahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu ambayo kutenda mema katika siku hizo ni kwenye kupendwa na Mungu zaidi kuliko amali inayotendwa katika mwezi huu wa Dhulhijja ambao utaanza siku 3 zijazo. Hakuna amali yote utakayotenda ikawa imependwa zaidi na Mungu kama amali ambayo utakayotenda katika masiku hayo. Kwa ajili hiyo nasema kwamba tumependelewa na Mungu, Mungu akitujalia kuzipata hizo siku, ili tufanye basi jambo la kutusaidia tuendapo kwa Mungu. Walaysa lilmar'i ba'da almauti daran yaskunuha illa alladhi kana qabla almauti yabniha, in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Mwanadamu hana nyumba atakayoishi baada ya kufa kwake ila ile ambayo kabla ya kufa aliijenga. Akiijenga kwa kheri, si uzuri wa makazi yake huo, na akiijenga kwa shari, karuka utupu, maskini kapata hasara huyo mjezi aliyejenga nyumba yake mbaya. Tutaingia katika siku ambazo hakuna amali itendwayo na mwanadamu ikapendwa na Mungu zaidi kuliko kipindi hicho. Hata mwezi wa Ramadhani, naam, hata mwezi wa Ramadhani siku hizi 10, walfajr walayalin ashr washafi walwatr, hii ni wakati ambapo ni masiku hayo matukufu zaidi kuliko msiku nyingine zote. Baadhi ya maulamaa katika kutakuweka sawa wamesema bora ya masiku ni hizi, lakini bora ya usiku ni ule wa Lailatul Qadri. Lakini kwa ibara hiyo ina maana kwamba michana hii ya siku hizo 10 na ibada itendwayo hapo ni bora kuliko chochote. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kipindi hicho kitapokelewa na Mungu. Mtume amesema ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabba ila Allah, hakuna masiku yoyote yaliyoumbwa na Mungu ambayo matendo mema ni kupendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko masiku haya 10, yani ayyam al-ashr, yani masiku 10 ya Dhulhijja. Qalu, wasahaba wakauliza, bora kiasi gani? Hebu tuambie ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah? Ina maana hayo matendo ya mwezi wa Dhulhijja haya 10, siku hizi 10 ni bora kuliko hata jihadi fi sabilillah. Mtu akaenda kupigana jihadi fi sabilillah, asema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haifikii uzuri wake matendo utakayoyatenda ya kheri katika mwezi huu. Yani hapa akusudia, anachokusudia wala aljihadu fi sabilillah, anakusudia Kila tendo jema utakalolitenda litakuwa na ubora kuliko hiyo jihadi. Ukifunga katika siku hizo ni bora kuliko jihadi. Adhikru fihi ni bora kuliko jihadi. Atakbir, kumkabiri Mwenyezi Mungu ni bora kuliko jihadi. Qiraatul Quran, angalia, hakuna kipindi ambacho kusoma Quran twaijua kuisoma mwezi wa Ramadhani, lakini naomba nikujulishe, ukiisoma katika masiku haya ni bora kuliko unavyoisoma kwenye mwezi wa Ramadhani kwa hadithi hii. Na ndio maana nilipokuwa najiandaa nije kutoa khutba hii, nikasema inawezekana mtoa khutba akawa na mada yake ambayo anaiona ni bora zaidi, akaitanguliza juu ya mada zenye mnasaba wake. Yaani unaweza kuwa na mada, kuna mnasaba mfano wa jambo fulani, ukaamua achane na mnasaba utoe mada yako ambayo wewe waiona hii na muhimu zaidi, lakini hakuna wa kuweza kuvunja mnasaba huu ambao unautaja sasa hivi kwa hivi jinsi ambavyo mnasaba wenyewe ulivyo, alafu wewe ukaleta mada yako nyingine tofauti na kuwaambia watu uzuri huu ni bora kuliko hivyo vyote, ila atakayeweza kuwashinda watu wenye kufanya mema katika kipindi hiki. Na haya tuwasema ni mema, mtu akayatendea Maka au akayatendea nyumbani kwake au mtaani kwake, kokote atakayatenda haya atakuwa katenda kitu bora kuliko chochote. Wala jihadu fi sabilillah, hata ni makubwa zaidi kuliko hata jihadu fi sabilillah, illa rajulun, ila mtu ambaye atakayetoka kwenda kupigana jihadi akatoka na mali zake zote na farasi wake na yeye mwenyewe kukaa hakuna kilichorudi nyumbani, vyote vimechukuliwa na kumalizika katika jihadi hiyo. Huyo ndiye atakayekuwa labda ana mema kuliko mtu aliyetenda mema katika kipindi hiki. Sasa kama kuna kuja msimu kama huu ambao uzito wake ndio huo, wewe huoni kwamba ni mahali baada ya kupewa ujumbe kama huu Mwenyezi Mungu anataka kuone, baada ya kupokea maneno kama Mungu anataka kuone huyu kweli anachotaka ni amali njema za akhera au dunia. Hebu wewe khatibu kazungumze maneno haya, muone, je atatetemeka? Je atajipinda kutenda mema au atakwenda mwendo ule ule anaokwenda nao kila siku? Akiwa kama ni hivyo, Mungu itakuwa imemdhihirikia wazi kwamba wewe ni kiumbe ambaye huna haja ya akhera. Kama utabakia vile vile mwendo ule ule bila kukazana, bila kuendesha juhudi katika msimu kama huu, wafanyabiashara wakipata wakati wa msimu wanajiandaa kweli kweli. Je, wewe unaitaka pepo? Basi hapa ndio mahali pa kumjua nani anaitaka pepo na nani ambayo hana haja ya pepo. Ndugu zangu, sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu. Anataka aone kwamba je, sisi kweli tunajua kwamba si ni mali yake? Man yuridil akhirata wasaa laha sa'yaha, yule atakayetaka akhira alafu akaenda nyendo zake za kuitafuta akhira, huyo ndiyo ambaye matendo yake katika hii dunia yatasifiwa. Lakini jipime mwenyewe kwa kipimo hiki kwamba kama hukujipinda, basi tambua wazi kwamba wewe huitaki akhira. Yani hapa inatakiwa mtu sasa akeshe usiku, anatakiwa mtu afunge sana, anatakiwa mtu kila jema ambalo laitwa jema alitende, kwa sababu ni msimu wa kupata ukweli wa kupata kuliko wakati mwingine wowote. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shafi' wal watr wal layli idha yasir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ndugu yangu Muislamu, lau anapewa nafasi mtu aliyeko kaburini, kamba tumekuruhusu akayasikia mawaidha haya na maneno tuliyotanguliza, shukrani yake itakuwa ni bora kuliko sijui nini. Angeshukuru mno, kwa sababu angepata nafasi ya kutenda matendo haya. Sasa kwa wewe ambaye jifanya kama ushakufa, ushaingia kaburini, alafu umetoka, innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun, hakika haya tuyasemayo ya kwamba mtu atafishwa halafu atakutana na matendo yake, alipo yale aliyotenda, ni kweli tupu, kama vile ambavyo wakati mwingine nyewe wenyewe mwasema naona ni kweli, lakini Mungu atanilipa. Na utalijua kwamba ni kweli pale ambapo unapodhulumiwa na jitu ambalo lajiona ni jabari kweli kweli, pale pale wewe utayakinisha kwamba kweli kiyama kipo, Mungu atanilipia. Huko ndiko utakakokimbilia. Na pale ambapo unapokuwa katika matatizo makubwa, umetingwa kweli kweli, amman yujibu almutarra idha da'ahu, pale mtu ambaye ametingwa hana ujanja ila Mungu mwenyewe, pale unajua kweli kila kilichosemwa na Mungu kitatokea. Nasema kwamba ni kweli kama vile ambavyo tunavyosema, na ndivyo itakavyokuwa. Kitu gani kitakuokoa? Ni wewe kutenda matendo mema. Ndugu zangu, hiki ni kipindi ambacho twatakiwa tumuige Nabiiullah Ibrahim, na ndiyo siri ya Mwenyezi Mungu kuyapenda masiku haya, kwamba Mwenyezi Mungu katika kipindi kama hiki alimjalia Nabiiullah Ibrahim akatenda matendo yaliyokuwa makubwa, na akasema man yarghaba millati Ibrahima illa man safiha nafsah walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Katika kipindi hiki Mwenyezi Mungu alimwafikisha Nabiiullah Ibrahim akatenda mambo, akatamka Mungu baada ya pale. Ni nani wa kukataa kumwiga Mtume Ibrahim ila yule ambaye aliifanya nafsi yake kuwa ni ya kipumbavu? Walakad istafainahu fi dunya, hakika sisi tumemteua huyu Mtume Ibrahim katika hii dunia. Wa innahu fil akhirati minas salihin, na yeye akhira itakapofika mwisho ya siku ya kiyama, yeye itakuwa katika watu wema. Yeye katika kipindi kama hiki alimtii Mungu kwa kiwango hiki ambacho tutakachokitoa hapa cha mfano, japo mmoja, na japo kwamba aliyokuwa ameamrishwa ni mengi sana. Sasa wakati nitapokuwa na utoa mfano huo na kuomba wewe utie maazimio, na wewe hebu ujikaze, fanya jambo Mungu akuone katika kipindi hiki kwamba una wewe umefanya. Mtume Ibrahim katika kipindi kama hiki ndicho kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alimpa mtihani akiwa na umri wa miaka 86, hajapata mtoto. Huo wenyewe ni mtihani. Alafu alipopata mtoto akaambia, mchukue mtoto, mchukue na mama yake, chukua wote, nenda nao kilomita nyingi, karibia 1000, na pale anapoisha kamtupe, kamtupe. Mimi nataka nipime wewe unavonipenda mimi na huyu mtoto na mkeo, nani penzi lake ni kubwa zaidi? Nataka dunia ione nani anayependwa na Ibrahim zaidi ya hawa.
Na ndivyo ilivyo, mtu mke akimpenda mke mwingine, ukimkia mke wake wenza, anaambia basi anakuamrisha utende jambo, lile jambo lithibitishe kwamba wewe wampenda zaidi kuliko mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu akapitia manhaji hayo hayo, akamwambia sasa mchukue mtoto na mwanao, nenda kawatupe. Akawachukua watoto na mwanawe akiwa kichanga. Kipindi hiki ndio yeye alipotenda matendo kama hayo. Je, wewe utatenda nini? Akamchukua akienda naye mpaka katika ardhi ambayo ghairi dhi zar'in, katika ardhi ambayo haina mmea hata mmoja, haina mtu anaishi, inda baitika almuharram, katika nyumba tukufu ya Maka, akawaacha pale, afu akageuza akawa anaondoka. Lakini hapo hapo huo ni mtihani pia kwa Hajar ambaye alikuwa na mke mwenzake, anamwacha mke mwenzake anakwenda kutupwa. Je, atakubali? Tena hakupewa taarifa. Mume tukamwambia twende safari, akienda naye safari, afika pale akambwaga, akaanza kuondoka kurudi zake alikotoka. Mke akaanza kumuuliza, ya Ibrahim, Ibrahim, lima tatrukna, mbona unatuacha, unaenda wapi ya Ibrahim? Ibrahim hakujibu. Akarudia mara ya pili, wewe Ibrahim, mimi na kitoto kichanga unatuacha, unakwenda wapi? Hakujibu mpaka pale mwanamke alipowafikishwa kusema, ya Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, Mungu ndiye alikuamrisha ufanye hivyo. Ndipo Ibrahimu akageuka akasema, naam, Mungu wangu kaniamrisha nifanye hivi, nije nikutupe hapo na kitoto chako, halafu nirudi kule nilikokuwa kwa mke mwenzako. Mke yule akajibu, in kana Allahu amaraka bihadha fasam'an wa ta'an li amrillah, nasikiliza na kutii amri ya Mungu. Haya ndiyo yaliyotendwa na Nabii Ibrahim katika misimu hii. Wewe utafanya nini? Au ndio utaazimia ufanye zina kubwa? Au ndio kipindi cha kutengeneza majungu? Au ni kipindi cha kufanya maasi bila ya kujali? Ukifanya hivyo bila ya kujali, ujue kwamba Mungu anakuona na anajua khutba hii umeisikia. Hapa ni mahali pa kuonyesha, je, wewe kweli Mungu unampenda? Je, wewe kweli wewe unaikusudia akhera au una yako uliyoyabeba kichwani? Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi wanadamu mwayafadhilisha zaidi maisha ya hii dunia, mwayaona ndiyo jambo, lakini akhira ndio bora na ndio yenye kubaki. Hapa ni kipindi cha Mungu anatutahini atuone kwamba je, sisi tunayemtaka ni Mungu au tunataka nafsi zetu? Je, sisi tunataka tuchume hapa duniani au tuchume akhira? Naomba ndugu yangu unaonisikiliza, uliopata bahati ya kusikiliza hutuba hii, mimi na wewe ni muombe Mungu atuafikishe tujikute kwamba tunamuonyesha Mungu kwamba sisi tunamtaka yeye, Mungu ambaye hatuna hata moja tuliokuwa nalo ila yeye ndio aliyotupa. Kama una akili kubwa mpaka ukaajiriwa kwenye ofisi iliyokuwa kubwa, ni Mungu ndio aliyekupa hiyo akili. Kama una mali uliokuwa nayo unajiita tajiri, ni Mungu alikupa mali hiyo. Kama una nguvu na afya, hakuna aliyekupa hivyo ila ni Mungu. Hiki ni kipindi cha wewe kumuonyesha Mungu kwamba nakukiri na nakubali, nimesikia ujumbe wako, nimesikia mawaidha yaliyotolewa, khutba iliyotolewa leo, na mimi nataka nionyeshe kwamba wewe ni Mungu wangu na ninakukubali. Ndugu zangu, yaliyomo katika mwezi huu wa Dhulhijja ambao unaokuja ni makubwa na ni mapana, hayatoshwi na khutba ya Ijumaa. Na inshallah napenda niwaeleze wote mliohudhuria katika darasa la leo, tutalitoa baada ya swala la Ijumaa hapa. Tutazungumzia juu ya hija, namna ambavyo katika mtindo ambao leo alhaji yote ataisikia na akatekeleza hivi ninavyosema, Nitatoa mfano wa mambo kama mawili, basi hija yake itakuwa ni hija ya kumkomboa na kumrudisha kwa Mola wake. Kwa mfano ni mawaidha aliyoyatoa Imamu Shibli. Alimuuliza mtu mmoja ambaye aliyekwenda kuhiji, akamuuliza, wewe umehiji? Akasema ndio nimehija. Asema, je, ulivaa ihram? Ulivaa zile shuka nyeupe? Asema ndio nilivaa. Kwanza alimwambia, je, ulinuia kwamba najifunga naingia nafungamana na matendo ya hija kwamba sasa naanza kufanya hija? Akasema ndio. Je, wakati unafunga hiyo nia, ulifungua nia zingine zote ulizokuwa nazo kabla ya hapo, kwamba sasa zile nia nyingine nilizokuwa nazo katika maisha yangu leo nazivunja, alafu ndio ukafunga nia ya kuingia katika hija? Akasema, hilo nilisahau. Yani unatakiwa pale unapoingia kwenye ibada ya hija unuie, mimi nilikuwa huko zamani nisema jirani yangu atanikoma, sasa ile jirani yangu atakoma, uivunje zile nia zile zote, useme kuanzia sasa lile halipo. Nilitaka niseme kwa mimi lazima niwe tajiri wa mji, watu wote wanjue kwamba mimi ndio mwenye fedha. Uvunje mkataba huo. Unataka ufunge mkataba uliokuwa mkubwa kuliko yote. Uvunje mikataba yote. Ukiingia katika mkataba huu wa hija, ukiwa wewe bado una mikataba mingine ya kidunia katika akili yako, ule mkataba unakuwa kama haujafungika vizuri, kwa sababu hauhitaji mshirika. Akasema si nilisahau. Akamwambia, je, wakati uliposema, ulipovua nguo zako vae nguo za hija za ihram, wakati unavua ulivua tu nguo zivuke, au ulikusudia kuvua tamaa yako ya dunia uliokuwa nayo, madhambi yako, nia zako za yale mambo ambayo daru la jajati wa daru intihaia, yale mambo yako ambayo unayataka kwamba nayo pia unayavua ili uvae nia moja ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kumtaka Mungu? Akasema sikukumbuka hilo. Ambaye basi hujahiji, tafuta mwaka mwingine kahiji. Kwa hiyo tutakwenda hivyo hivyo katika mada ambayo tutakaitoa baada ya swala ya magharibi hapa msikitini, tukieleza moja baada ya nyingine katika hatua mpaka ile labbaik Allahumma labbaik ina maana gani na unatakiwa uitilie nia gani mpaka matendo ya mwisho utakayomaliza. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametumia mtume aliyokuwa bora, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata hizi khutba za Ijumaa yeye ndio aliziamrisha ziwe zinatolewa. Yeye ndio mpenzi wetu, kipenzi chetu, muombezi wetu siku ya Kiyama. Matendo yetu hatuyatarajii zaidi kama vile tunavyotarajia msamaha wake na maombi yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Ibrahim wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mwenyezi Mungu tunaomba swala hii ya mtume ituokoe na ituondoe katika dhalali yetu na ituongoze katika njia iliyonyooka. Waradhallahumma anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakrin as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arda anhum jami'a wa'afihim wa'fu anhum wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa baqi as-sahabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Allahumma aiza al-islam wal muslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba uupe nguvu Uislamu na Waislamu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu sisi tunakuomba katika dua hii unusuru Waislamu wenzetu ambao wako katika matatizo kama Waislamu walioko Ethiopia na kwingine ambao hivi sasa wanapita katika zama zilizokuwa ngumu. Ya akramal akramin, ati nufusana taqwaha, zipe hizi nafsi zetu hizi uongofu wake. Wazakiha, na zitakasha, anta khairu man zakaha, wewe ndiye mbora kuweza kutakasha nafsi. Mwenyezi Mungu, hakuna sababu wala dry cleaner ya kusafisha moyo ila wewe.
Naomba kwa sisi wote tulioko katika msikiti mtukufu wa hivi sasa tunaswali, naomba zitakashe. Allahumma sul sakhimata sudurina. Mungu naomba utoe ukungu uliotanda katika vifua vyetu mpaka tunaiona dunia katika mtazamo ambao haukuonwa na maswahaba waliotangulia nyuma ya akramal akramin. Na kuomba ya Rabbal Alamin, ati nufusana taqwaha, zipe nafsi zetu hizi uchaji wake na woga kuogopa wewe, wazakiha, na naomba Mwenyezi Mungu zitakashe, anta khairu man zakaha, wewe ndio mbora kuweza kutakasha nafsi, wa anta waliyuha wa maulaha, na wewe ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake. Umemudu kuzitoa huko kwenye dunia ukaziingiza msikitini, naomba uzishike mkono uzipeleke mpaka peponi. Ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin, tuko katika msimu uliokuwa bora. Mwenyezi Mungu tujalie tuchume matunda yaliyokuwa bora katika msimu huo. Ya Rabbal Alamin, twakuomba nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu ya Tanzania, nchi ya amani, nchi ambayo Mungu umeibariki. Hata majanga yanayotoka katika ya kijiografia, ya kidunia, ya tabia nchi yakija hapa yanasimama. Mungu simamisha hili ambalo nalo limesimama sasa hivi katika nchi yetu, lataka litugawe. Lataka litugawe kwa misingi ya nani anatoka wapi, nani anatoka wapi, jambo ambalo hasi ada yetu ya akramal akramin. Mwenyezi Mungu, arina alhaqa haqa, naomba utuonyeshe haki katika vazi lake la haki, warina ittibaa wabarik lana wawafiqna bittibai, na tujalie Mwenyezi Mungu tuifuate haki hivyo ilivyo. Warina albatila batila, na tuonyeshe batil katika vazi lake la batil, warzuqna ijtinaba, na turuzuku kuiepuka. Mwenyezi Mungu, mtu yoyote ambaye amepewa ujanja wa kuzungumza akataka kutuvuruga, mzibe mdomo wake ya akramal akramin wajadal ajwadin, watuongoze katika njia, fitna zote zizime. Twakuomba ya Rabbal Alamin, wewe si twakiri Tanzania, wewe ndio uliifanya ikawa ya amani, wala si ujanja wetu. Sasa yanatokea mambo, Mungu naomba uyadhibiti wewe kwa uwezo wako. Sanaka kama amartana, tumekuomba kama ulivyotuamrisha, fastajib lana kama watana, tuitikie kama ulivyotuitikia. Naomba Mwenyezi Mungu mpe nguvu na uwezo na himaya na hikma na busara Rais wa nchi yetu ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na umlinde na kila shari inamkusudia ya Rabbal Alamin, kwa sababu kufaulu kwetu ni kufaulu kwa viongozi wetu. Tuomba Mwenyezi Mungu muongoze na umshike mkono katika kila jambo, bali tukuomba jeshi kutoka kwako lishuke kumsaidia fitna na mabaya ambayo anataka yamkumbe. Na kuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, Mfalme Muhammad Sadis aliyojenga jengo hili, tukuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye umpe yote tuliyomuombea Mama Samia, kwa sababu ni mwenzetu na ni mtu ambaye ametupa kitu ambacho ni tunu. Mawaidha haya tuliyotoa thawabu pia zimfikie, pamoja na wazazi wetu na mashehe wetu waliotutanguliza huko nyuma wakatujea mpaka tukawa Waislamu ya Rabbal Alamin. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, naomba Mwenyezi Mungu awe chini ya ulinzi wako na himaya yako ya akramal akramin, ili aweze kutuongoza vyema katika njia iliyonyoka. Allahumma Mungu, nasaluka kabla al-mauti tauba. Mungu, mimi nakuomba kila mmoja katika sisi mruzuku toba kabla roho haijatoka. Wa inda al-mauti shahada, na wakati wa kutokwa na roho turuzuku kutamka shahada. Wa baada al-mauti janna, na baada ya mauti naomba Mwenyezi Mungu turuzuku, kuturuzuku tuipate pepo. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.